Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Leo na imani nimewaletea somo ambalo la watu wa kubashiri. Kama ukihitaji kubashiri ama kujua ughaibuni kwako, yani kwamba wewe unahitaji kufahamu kitu, jambo lililopo, jambo lililopita na jambo litakalo kufika. Hii inawafaa asilimia ya watu wengi. Kwanza tuanze kuwekana sawa. Ukijiona we ni binadamu alafu unalala usiku haupati njozi, yani ukilala kurupu unakuja kukurupuka asubuhi haupati njozi, basi jua kabisa wewe una tatizo katika mwili wako. Binadamu anahitajika apate njozi. Njozi ndiyo maono na ndiyo ufunguo wa kila mja. Okay, tuachane na hilo sasa. Tuangalie jinsi gani ya wewe kupata njozi zako. Mfano kama unahitaji kupata mambo, taarifa kwamba kitakukuta nini, kitakupata nini, fulani ataenda wapi, fulani hivi, kadha wa kidha, ili tu ujue nini unachopaswa. Kwa hiyo mtu anayetaka kumuona mtu au kitu au jambo lolote lile katika usingizi, basi chora talasimu hii kisha iweke katika mto wako unaolalia, ima chini ya godoro lako kule upande ambao wewe unaolalia, na hapo kwa uwezo wa Mungu siku hiyo utapata hiyo njozi ulioinuia. Mfano leo Babu Bidabida, labda Simba na Yanga inacheza, labda tuseme kesho, na nataka nifahamu Simba na Yanga ipi ama mchezo huo utakuwaje, yani nani atakayeshinda, Simba au Yanga, labda mmoja wao atakayeshinda, basi nani mchezaji gani ambaye ndio atakayeshinda. Kwa hiyo yote una uwezo wa kuona. Unafanyaje pindi utakapoiandaa hii talasimu? Unaizungushia manuizi sasa. Usimbebeshe mzigo mkubwa ili ashindwe kukudifanishia mambo yako. Kwa hiyo usimbebeshe, labda kama we ni mtu wa timu wa kubeti, basi usimbebeshe tena mitimu 30, 40, 50 mpaka anashindwa kiumbe mwenyewe kufanya kazi. No. Mbebeshe mzigo wa wastani ili aweze ku maintain. Kwa hiyo mfano Simba na Yanga inacheza, mimi nitaandika Simba na Yanga inacheza. Kwa hiyo nahitaji nifahamu nani atakayekuwa bingwa. Kwa baada ya hapo sasa nikiandaa talasimu yangu kwa nyiradi ambazo mimi nitakazokupa hapo chini Babu Bidabida. Baada ya hapo nitailalia mimi talasimu hiyo na nitapata hizo njozi. Na nikipata njozi asubuhi, kwa hiyo nitaamka na jibu langu, nitafahamu kumbe Simba na Yanga ikicheza leo ina maana Simba atafungwa bao 2 au Simba atashinda bao 1. Kwa hiyo kitendo hiko labda mchezaji fulani, labda Babu Bidabida ndo atakayeshinda na fulani na fulani. Hivyo. Kwa hiyo usisite kunifollow Instagram natumia Babu Bidabida, lakini pia Facebook natumia Babu Bidabida, lakini WhatsApp natumia kwa namba za simu ni 0765458910, au unaweza ukapiga namba zetu za ofisi ambazo ni 0718946668. Kwa uwezo wa Mungu mambo yote yanaweza kuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ya kuzingatia, nini cha kuzingatia kwa hii talasimu? Ama huu mchoro ambao mimi ninaouona hapa, nini cha kuzingatia ili inipe majibu yaliyokuwa sahihi? Cha kwanza, kuna vitu vinne vya kuvizingatia hususan kwa Waislamu. Kwanza, unahitajika uwe msafi wa mavazi. Wewe binadamu unahitajika uwe msafi wa mavazi, roho na nafsi. Nikisema hivi, siku hiyo uwe umevaa nguo safi. Usiwe tena unaenda msalani kujisaidia msala mdogo, badala ya hapo tena unawi ufanye nini, nguo inakuwa na mikojo mikojo. No. Kwa hiyo nikimaanisha nguo safi sio mpya. Nguo safi ni nguo iliyosafishwa, iliyofuliwa na kukaa tahara. Lakini pia usilale na mtu siku hiyo unayotaka kufanya jambo hili, usilale na mtu wa aina yoyote, iwe wa kike, iwe wa kiume, iwe mke wako, mtoto wako, wa aina yoyote. Kama una chumba kimoja, basi unaweza ukalala sebuleni au unaweza ukalala chini. Ili tu familia ile usiwe nayo pale katika kitanda chako. Ina maana ukilala chini unaweza ukatandika shuka yako, ndo godoro lile lishakuwa, ama mkeka ndo godoro lako, ama kama una magodoro yale basi unaweza ukaweka godoro. Kama una chumba cha wageni basi utalala kwenye chumba cha wageni, whatever right, kulingana na hali ya mtu. Badala ya hapo, siku hiyo utaswali swala ya sunnati haji. Kwa hiyo wewe utaswali sunna yako kwamba nini unachokitaka. Kwa hiyo utaswali rakaa mbili za sunnati haji. Kwa hiyo ukishaswali rakaa mbili za sunna yako, ile rakaa ya kwanza utasoma surati Fatiha moja, badala ya hapo utasoma Walaili, surati Walaili mara saba. Ukishaisoma mara saba utaenda mpaka kurukuu. Ukisharudi hapo rakaa ya pili sasa utasoma surati Fatiha mara moja na surati wa Shamsi utaisoma mara 14. Kwa hiyo utaisoma mara 14. Badala ya hapo utaenda kwenye sigda. Ukishafika kwenye sigda utasoma neno hili ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud, ya wadud mara nyingi kadri uwezavyo. Baada ya hapo utaanza sasa kuweka nia yako kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakulilia usiku huu, shida yangu mimi nahitaji kadha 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 kwa idhini yako ya Rabbil Alamin. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakaa kutoa salamu yako nini, ushamaliza ibada yako. Baada ya hapo ndio utachukua hii ya nzima yako uliyoiandaa, utaweza kuifusha kwa udi aidha ubani, kukunuia tena jinsi vile unavyotaka. Unauweka sasa chini ya mto wako ama godoro lako aidha mfumbati wako unaolalia. Utageukia ubavu wa kulia. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia cha nne au cha tano, utageukia ubavu wa kulia usiku kulingana na malalaji, aidha ugeukie kushoto, kulia, hiyo haijalishi, lakini pale bismillahir rahmanir rahim na unatia shahadu yako, basi utageukia ubavu wa kulia, utalala kwa ubavu wa kulia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa lile jambo lako insha Allah unalolinuia wewe, basi hakika kwa usiku huo lazima ulipate. Kikubwa usisahau kunifuatilia YouTube channel, natumia Babu Bidabida Online TV. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kutaarifu tu kwamba hivi karibuni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutafungua YouTube channel nyingine. Kwa nini nitafungua YouTube channel nyingine? Hii haitoharibika ama hamutokuwa hamupati masomo, hapana. Hii mtakuwa mnapata masomo, lakini na ile YouTube channel nyingine itakuwa inaitwa Babu Bidabida Online TV namba 2. Kwa hiyo Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kwa hiyo hii itakuwa Babu Bidabida namba 1 Online TV. Hiyo nyingine itakuwa namba 2 kwa sababu hii imefungiwa kwenye masuala ya kipato ya malipo. Kwa hiyo ndio maana naiacha. Kwa hiyo hii itakuwa tu kwenye masuala ya kupata masomo na kadhalika, na kule mtakuwa mnapata masomo. Kwa hiyo huku na huku mtakuwa mnapata masomo, lakini ile kule tutaiinua ili iwe kulingana na hii zaidi, sawa. Kwa hiyo baada ya kule itakapokuwa famous hii tutaiua moja kwa moja, kwa sababu hii tena kwa upande wangu haina maslahi. Inshallah kheri, naomba niwatakie siku njema na mafanikio mema. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.